Tumekuwa tukiona kampeni inaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ya no reform no election, kwa maana ya aliyeanzisha hiyo kampeni ni mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Tunaelekea uchaguzi mama, una lolote la kuzungumza kwenye hilo?
Ninachoweza kusema ni kwamba yule bwana hana sera, yani ameishiwa ya kuzungumza, kwa sababu how comes no reform no election?
Okay.
Yani mnapokuwa mna katiba ya nchi yenu na sisi tuna katiba ya nchi na sisi tunafuata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kwamba kila baada ya miaka 5 tutakuwa tunafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge pamoja na urais. Sasa kwa hiyo no reform no election, that ile ni ndoto ambayo haijatimia. Kwangu mimi ndo naiona hiyo.
Ushauri wako kwake ni upi?
Ushauri wangu kwake, nataka niendelee kumwambia yule ni mdogo wangu Mheshimiwa Tundu Lissu, tulikuwa naye bungeni kipindi hicho. Hebu haya mambo ya usanii aache, twende na zile 4R za Mheshimiwa Rais ili kusudi mwisho wa siku tuijenge Tanzania yetu. Watanzania wanachotaka ni maendeleo, Watanzania hawataki maandamano, Watanzania hawataki malumbano, tunataka maendeleo ili